Ilikuwa Oktoba 10, 2022, nilikuwa nimehitimu shule darasa la saba, nikaingia kitaa kuhaso na wanangu wawili, huku nikisubiri matokeo ya mitihani niliyofanya. Sasa basi tukaingia fama kuchakalika, jobu yeyote tulikuwa tunafanya ni uhakika, ukileta za kuleta ulikuwa unapigika. Kikosi cha mtu tatu masoja tulikuwa super. One day tulipita njia ambayo ina tambiko, sikuwaza wenzangu wakapita na baiko, nikawambia mi mwamba nitapita kwa mguu, na juta yalonikuta never siwezi kusahau. Nilipojaribu kupita tu mguu ukaanza kuvimba, nikachukulia kawaida ni swala la muda. Kichwani kiulizwe eti chanzo ni kupita kwenye njia, mbona wengi wamepita kwa mguu hakuna kilichowapata. Okay, tulipofika nyumbani nikawambia wazazi, wakanipaka dawa za asili angalau nikapatwa afadhali. Marafiki wakanipa matumaini, hali ikawa shwari, mguu kapungua kuvimba, asante Manani. Mara ghafla Novemba matokeo yakatoka, watu wakawa na vibe mpaka disco ikawekwa. Tuliperform sana wengi kwenda form 1, tukajua maisha tayari ndo tushayawini. Januari 5, 2023 shule kafunguliwa, nikaenda bila viatu. Tulipokelewa vizuri na walimu watatu, mmoja wao alikuwa anaitwa Mwalimu Masatu. Okay, tukaanza kusoma, tukaliendesha gurudumu, tukasapotea na vingi, hatukuwa na majungu. Mambo yalienda super, tukimtegemea Mungu, japo uliendelea kuvimba mguu wangu. Septemba 15 ukaanza kuvimba sana, nikashindwa kutembea hata kuvaa ndala. Kila kukicha mguu na vimba zaidi ya jana, usiku ukifika nashindwa.